Kipindi hicho babangu alioa, na ubaya zaidi aliamua kuhamia kwa huyu mwanamke. Kwa hiyo tulibaki sisi tu nyumbani.
Ni simulizi lenye kuhuzunisha lililoambatana na chozi kutoka kwa msichana Jesca Mtonya, mwanafunzi wa sekondari ambaye ni miongoni mwa watoto waliopitia magumu katika safari ya kuisaka elimu. Jesca ambaye wazazi wake walitengana akiwa mdogo, huku akiwa na jukumu la kumuuguza dada yake mwenye matatizo ya akili, anasimulia namna alivyopitia magumu mpaka anamaliza elimu ya sekondari na kufaulu kwa daraja la pili.
Baba akaanza kuumwa mguu, aliumwa miezi 6 mpaka mwezi wa 12 hajapona. Ikafikia stage mguu umeoza, ni nyama ile inatoka tu, inadondoka chini. Mamangu alihama na babangu kuelekea kijiji kingine kumuuguza babangu. Nikabaki tena na familia nyumbani, tunahangaika mpaka mwezi wa 12 2021. Baada ya kupona akamtenga tena mamangu, ikawa tena mzigo umeendelea mpaka nilipofika kidato cha 4. Bibi yangu ndio ni mzee, ila kaamua kumchukua yule dangu akakaa naye. Baba kaoa tena, kahamia tena huko huko. Ila nilikuwa najaribu kujizuia na vishawishi mbalimbali, kwa sababu muda mwingine unakosa sabuni, ila shule walimu ndio wananisaidia.
Mpaka sasa hivi ninavyozungumza, mama yangu yani ndio hivyo, yani she's mental retarded, yani ana matatizo ya akili kwa ufupi. Ni mtu wa nadhani mnanielewa jamani. Na baba yangu ndio hivyo, baba yangu simjui kabisa, yani hata kwenye picha sijawahi kumuona. Nikiuliza muda mwingine wanakuambia babako amekufa, muda mwingine babako wewe hayupo.
Changamoto hizo hazijaishia tu kwa watoto, bali hata wazazi wao wanakabiliwa na ukata kiasi cha kushindwa kumudu kuwahudumia watoto wao, kama wanavyoeleza baadhi yao.
Siku moja tukiwa kwenye mkutano wa wazazi shuleni, nilimwambia mwanangu, pambana, mimi nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu, utakwenda utafikia pale ambapo unafikia. Wakati mwenyewe kwenye nafsi yangu najua kwamba itafikia siku nitakwama, sijui nimwambie nini mwanangu. Yaani mwanangu nilimpa nguvu mbele ya walimu pale na mkutano wa wazazi, nikamwambia mwanangu, simama, jitahidi, kwa sababu matokeo yake alionyesha kuwa mazuri. Lakini alikata tamaa, kweli kwa staili hii tutafika. Yaani mimi nakaa wakati mwingine nilikuwa najililia, yani natoka siri hadharani, lakini nakwenda tu vile pembeni najililia, huyu mtoto yuko hivi. Na huku nyuma ukisikiliza ndo kama vile ninavyoongea kwamba familia imetelekezwa, watu wanatutegemea sisi, simu zinakuwa nyingi.
Shirika la Maendeleo ya Michezo SDA lililojikita katika kusaidia kielimu watoto wanaotoka kwenye familia duni kupitia mradi wa Education Support kwa kushirikiana na taasisi ya Karimjee Jivanjee Foundation wamewafikia watoto hao na kuwasaidia kielimu, kama anavyoeleza Thea Swai, mkurugenzi wa shirika hilo.
Kutokana na mafanikio makubwa ambayo tumeyapata kupitia kundi la kwanza la watoto 18 mwaka 2018-19, Karimjee Jivanjee Foundation walituamini na tukaweka makubaliano kwamba kila baada ya miaka miwili tutasajili watoto 40, watoto 30 kwa ajili ya kwenda katika ngazi ya juu ya sekondari kwa maana ya advanced level, na watoto 10 wenye ulemavu kwa ajili ya kusoma chuo cha VETA, lakini kwa umuhimu sana vyuo vya kati kwa wale wanaotoka mazingira ambayo ni hatarishi zaidi.
Mara nyingi wazazi wengi wanaona kwamba basi hapa nimekwisha poteza, hamna tena kitu cha kufanya. Kwa hiyo anakaa naye tu nyumbani, hahangaiki kumpeleka shule kwa sababu yeye tu amekwisha kata tamaa. Lakini naomba kutoa pongezi kubwa sana kwa wale wazazi ambao wao walisema hata pamoja na changamoto yake, wacha nimpeleke hivyo hivyo shule. Ya? Na ndio sasa unakuta sasa hivi amefika huku mbele na sisi wengine naye tunachukua jahazi tunasogea.
Kutoka mwaka 2018 ambapo SDA na Karimjee Jivanjee wameanza ushirikiano katika mradi huo, jumla ya watoto 108 wamesaidiwa kielimu mkoani Mtwara.